Jina naitwa Tulo Richard Hiza, ni mtoto wa kwanza wa marehemu. Ana tatizo ambalo analo siku nyingi linalomsumbua ni asma, anaumwa pumu binafsi. Kwa hiyo kilichotokea inasemekana ni kwamba alfajiri ilimkamata ghafla, lakini sasa alikuwa yuko peke yake, kwa hiyo amekosa msaada wakati anatoka nje awai hospitali. Baada ya kufika hospitali ikawa tayari ameshafariki. Kinachoendelea mpaka sasa hivi ndio nasubiria wazee wengine waje. Kuna ndugu yake yupo hapa, naona bado hajakaa kikao cha familia tujue jinsi gani tutafanya, lakini tukishajua kitu cha kufanya tutajua jinsi gani tutatambulisha jinsi gani kwenye mazishi.
Leo asubuhi tumepata taarifa ambazo sio nzuri kwamba kaka yetu Bwana Richard Hiza amefariki, na inavyosemekana ni kwamba ugonjwa ambao unamsumbua siku zote wa pumu ulimshika ghafla leo asubuhi sana, na alipojaribu kwenda kuwahi hospitali ili apate msaada hakuweza kufika hospitali. Kwa hiyo alifika hospitali akiwa ameshafariki, na madaktari wakapokea tu mwili na kuthibitisha kwamba amefariki. Baada ya hapo mwili tumeuchukua na kupeleka kwenye Temeke hospitali kwa ajili ya kuhifadhi, na subiri baadaye familia tukishakutana na kuzungumza kupanga mazishi yatakuwa lini, mahali gani na saa ngapi. Na mpaka sasa hizi tupo bado katika kupokea ndugu na jamaa ambao wanakuja kwenye msiba na kwenda kujadiliana zaidi pia tutafanyaje kuhusu msiba.
Lakini tunasikitika kama chama kwa sababu jana tulikuwa naye kwenye mkutano Tandale na bado usiku tulikuwa na kikao kanda mpaka saa 5. Na mimi kwa sababu nakaa Temeke na yeye tumerudi kwa pamoja. Kwa hiyo imetuumiza sana, na naamini na kila Mtanzania ambaye alikuwa kwenye mkutano jana au siku mbili hizi akisikia habari hizi hataamini kilichotokea. Lakini ni kweli Tambwe amefariki. Naomba roho marehemu Mungu ailaze mahali pema peponi. Ya Tambwe amekuja Chadema mwaka 2015 kwenye harakati za uchaguzi mkuu. Kwa kweli toka ameingia Tambwe ndani ya chama chetu tu amefanyika faraja, katoa mchango mkubwa ndani ya chama hiki. Kwa hiyo sisi kama chama cha Demokrasia na Maendeleo tumepata pigo kubwa. Na naamini hata wana Kinondoni na nyinyi mtakuwa mashahidi kama mmeona spichi zake, amekuwa akiongelea kuwatetea Watanzania na kupambana na kila hali ya uonevu ambayo inayoendelea katika nchi yetu. Kwa hiyo Tambwe amefanyika msaada. Sisi kama chama tutamkumbuka sana kwa sababu akiwa hai mpaka dakika ya mwisho amefariki akiwa kwenye mapambano ya ndani ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.